Nikija kwenye Yanga Day, Mariam na Riyama,
Ndio.
Ndio.
fantastic crowd ilijaa, likewise kama Simba alivyofanya, uwanja ulifurika, ulishika, yani kila kitu kwa ukifanya pale walikuwa wanaitikia.
Ndio.
DJ Ali B aliweza kuwaimbisha watu, kuwarudisha, kuwaimbisha, kuwarudisha, kuwarudisha, kuwarudisha. Yani watu walikuwa wanafanya vile wewe unavyotaka kwa sababu
Shifter aliweza pia kuhype vizuri.
yes, walikuwa pale kwa sababu yenu.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka kuwafanya unavyotaka. I'm so disappointed. I'm so disappointed
Nini tena?
Nini tena?
na show ya Harmonize.
Kwa nini?
Alikuwa na hit song, wimbo wa Yanga ni mkubwa sana.
Ndio.
Hakuna mtu asiyeupenda wimbo wa Yanga, hadi mashabiki wa Simba wanaupenda wimbo wa Yanga. Alikuwa na confidence ya wimbo mkubwa tayari, lakini yeye alishindwa kuperform.
Ndio.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Ameingia kwenye stage, ameingia kwenye uwanja kwanza kinyonge, ameingia na interest ambao wachezaji wanaingia kinyonge, lakini la pili aliingia kwa interest, kwenye interest bila kuingia na identity yake.
Ndio.
Alikuja kuintroduce identity mpya ambayo ilikuwa ngumu watu kuipokea, Bamba Club. Angeingia na ile ile identity yake, angekoa yoyo, angeweza kuamsha crowd, lakini aliingia na identity nyingine. La pili, alisahau kuimba, kufanya mazoezi kwenye kuimba. Ndio maana ukiifuatia ile show mwanzo mwisho, Harmonize kutwa anawaambia tuinueni mkono, weka mkono hapa, washa taa, haimbi. Mbaya zaidi akashuka akaanza kukimbia, akazidi kuchoka, upepo ukakata, akawa haimbi, akisimama bamba clap, mkono juu, mkono kulia. DJ akawa anamsaidia sana kuamsha, which is very good. Lakini alikuja kurudi kwenye kuimba nini, Marioo alivyopanda. Marioo alipanda on stage, alimrudisha Harmonize kwenye line ya kuimba, wakamwambia tuimbe hii, hatutaki kuwafokea watu, tuimbe, watu washainua mkono sana toka asubuhi hawa, wanatakiwa tuimbe, washangilie. Harmonize akamrudisha kwenye kuimba, aliimba kidogo, lakini baadaye Harmonize akampola mic Marioo, akashuka chini kumwambia twende huku, wakaanza kurudi tena kwenye kukimbia. Unaelewa vizuri? Upepo ukakata. Baadaye ikaja verse yake akarudi kwenye stage. Harmonize akawa haimbi, Marioo akawa anaitikia kiitikio. Akapelekewa Marioo mic ya pili. Wakawa wanaimba pale juu sasa. Lakini wakati wa Harmonize pumzi kata.
Kata.
Marioo akaanza kuimba. Wakaenda vizuri. Baadaye ikaja nyimbo nyingine, Marioo akashuka chini. Nice interest ya Rayvanny. Aliwabeba sana wananchi. Rayvanny aliingia na guta na madumu ya maji, alionyesha kabisa mimi ni level yenu, afu akatoka kule kwenye mzunguko.
Naguta na madumu. Madumu ya maji.
Kwa watu wa mzunguko ikaanza kutoka vibe kwa huyu ni mwanetu.
Wa kwetu kabisa.
Akaja vizuri sana na Rayvanny akawa anaimba sesema na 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 sesema, wamekwenda vizuri. Kufika katikati Harmonize akamtoa kwenye mchezo. Ukaona wakaanza wakatoka kwenye theme, wakaanza kuanza kuleta mipasho. Kama ulimsikia Harmonize akaanza kumtaja Kajala, anamshauri Rayvanny anataka kuongea na crowd, yeye anamwambia usiniletee mambo ya Kajala. Alipaswa kumsikiza mwenzie kujua ana ujumbe gani pale kwenye crowd. Kumbe alikuwa na ujumbe mzuri sana kwenye crowd, kucheza na crowd, kuambia kuwa sisi tulikuwa maadui, leo tumepanda pamoja. Akaua ile vibe. Kumkatisha kuintroduce Kajala akaua vibe. Maana umeleta maudhui content mbili kwa wakati, akaua vibe.
Mmoja.
Kwa hiyo hata Rayvanny alivyoshika mic hajaipunch vizuri ule ujumbe wake kwa atakupeleka. Ndio maana unaona ujumbe wake haujaenda kabisa. Lakini ujumbe wake alikuwa anataka kuonyesha kuwa sisi tulikuwa maadui, lakini now we are friend, we are together. Alikuwa anataka kupata crowd ya wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo Rayvanny akajaribu tena kurudi kuimba. Wakaimba, lakini it's too late kama ulikuwa umefuatilia, mpaka management walikuwa wanasimamia wakabidi waambie washuke, muda umeenda. Wakashuka wakasema we come back, tutarudi tena next time, which is not true, ni uongo, ilikuwa hawezi kurudi tena sababu muda ulikuwa mdogo.
Ilikuwa ni story tu.
Ilikuwa ni story tu. Kwa hiyo show kwa wananchi, show aloipiga show akaitendea haki Marioo na Billnass. Billnass aliimba sana. Marioo aliimba, Marioo alitulia kwenye stage. Kama ulifuatia show ya Marioo, wananchi waliinua makwapa mwanzo mwisho. Marioo alivyokuwa anaimba, alikuwa apeleka kulia wanakwenda, kushoto wanaenda, kwa sababu Marioo alitulia kwenye stage na akawa anaimba. Bad enough, Billnass alianza vizuri sana.
Alikuja na punch nzuri sana, kilimtoka kwenye mchezo kukimbia. Sijui watu wanapata mzuka gani. Taifa hawezi kukimbia. Mimi nimeshafanya show mara mbili pale, Simba Day ya mwaka uliopita na Simba Day mwaka huu. Kama huna pumzi Taifa usikimbie.
Hongera kwa kile ambacho amekifanya Simba Sports Club siku ya tarehe 3, siku ya Simba Day, lakini pia hongera kwa kile ambacho amekifanya Young Africa kutokea pale Jangwani, watoto wa Jangwani. Makubwa sana. Hizi ni siku mbili ambazo zimefana kweli kweli. Weekend ilikuwa ya moto kwa sababu ya matukio haya mawili ambayo yamefanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Matukio haya mawili yameambatana na show kubwa sana za wasanii tofauti tofauti kule Simba, tukishuhudia Alikiba akitoa performance nzuri pamoja na wasanii wengine, lakini pia huku Yanga tukishuhudia Harmonize, Rayvanny naye alikuwepo kama surprise, lakini pia Marioo Badi alikuwepo. Mimi kikubwa nimekuja hapa kukwambia kimoja ambacho kimeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho Mwijaku amekisema. Naitwa Mjumbe wa Burudani D3, karibu sana, kisha kwamba unabonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia kuendelea kufurahia na kuenjoy kile ambacho kila siku wewe umekuwa ukikipata kutokea hapa. Ilikuwa ni poa sana na ilikuwa ni nzuri sana kwa kile ambacho amekifanya Harmonize kwenye show hii, lakini kwa mujibu wa Mwijaku, mtazamo wake yeye ameona kwamba Harmonize hakufanya kitu kizuri. Hii ni baada ya kuongea kupitia media yao. Hii ni baada ya kuongea kupitia media anayofanya kazi, na maanisha Crown FM pale, lakini pia baada ya kuandika mambo mengi sana kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram akizungumzia namna ambavyo show ilikuwa au show ilifana. Na haya ni maneno ambayo Mwijaku ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akizungumzia ambavyo Harmonize amefanya show hiyo. Kwa mujibu wake na mtazamo wake, anaona kwamba Harmonize hakupangilia show yake, haikuwa bora kama vile ambavyo alitegemea. Ameandika na kusema kwamba hashtag fact, rafiki wa kweli atakwambia ukweli zaidi. Harmonize, umepata platform kubwa sana siku ya Mwananchi na una hit song nyingi sana, ila show yako haujaipangilia kabisa. Kulikuwa hakuna coordination ya matukio yako, wapi useme na cloud yako na wapi uimbe na wapi ucheze na stage. Kiufupi hakuja kuwa na mpangilio. Una hit song kubwa sana ya Yanga, lakini haujui uitendee haki wimbo wa Yanga. Haujautendea haki wimbo wa Yanga, na hata hit song zako hakuziimba vile ninavyokujua mimi. Ameandika hivyo. SO Marioo alivyopanda mlileta chemistry nzuri na kuanza kuimba na mkaanza kurudi kwenye line, but hafla mzuka ukakutoa tena, mkaanza kukimbia uwanjani na mkajiona wote wawili hamna pumzi kama mimi. Mkajikuta mnawalazimu watu wainue mikono na mkijua wamechoka na heka heka za DJ Ali B. SO Harmonize, pale ulipo wainua mashabiki na kuwaelekeza kuwasha taa za simu zao, it's huge vibe, but mwisho ukawa una mwendelezo nao ukajikuta unaitaja Bombo Club bila vibe. Nimechukia namna ulivyoingia, uliingia kinyonge sana, sijajua ulitaka kufanyaje, but ulipaswa kuingia, ulipaswa kujua crowd nzima ilikuwa inakutegemea wewe pale, ulikuwa mamlaka wewe na si mtu mwingine. Rayvanny Big Creative, unawagusa watu wa hali ya chini na kuwafanya kuwa sehemu ya maisha yako, but na wewe ukaingia mkumbo na kukimbia uwanja, ukajikuta unatoka kwenye kuimba kabisa na kuanza kukimbia. Mwananchi Day iliwapa kila mlichotaka, but mkashindwa kuleta impact na kuifanya show ya Mwananchi kuwa na hadhi kabisa. All in all, mmejitahidi but poor performance. Hamkuwatendea haki vijana wenu walioujaza uwanja kwa jasho na damu juu yenu. NB, niliwahi kuambiwa kwamba mbwa mwitu mwindaji lazima awe na makovu ya kutosha, na ukiona mtu anajifanya klasi yake ya juu, wewe hama shule. Haya ni maneno ya Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram akichambua, akizungumzia namna ambavyo ameona show ya Harmonize, Rayvanny pamoja na Marioo kwenye tamasha la siku ya Mwananchi ambalo lilifanyika tarehe 4 ya mwezi huu wa 8 2024. Lakini hakuishia hapo tu, alienda kuzungumzia tena Mwijaku kupitia media ambayo anafanya kazi hapa, namaanisha Crown FM pale, akizungumzia mengi sana kusema kwamba namna ambavyo yani haya ambayo ameandika ndiyo ambayo ameyachambua kwenye sauti ambayo nakuwekea hapa. Isikilize alafu utaniambia na kuna comment hapo namna ambavyo wewe umeitazama na umesikia kile ambacho amekizungumzia Mwijaku. Mimi naitwa Mjumba Burudani D3. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu na kuendelea kufurahia burudani kutokea hapa Kajenjere TV. Yapi ambao unafurahia, andika pia kwenye comment yako, lakini pia mtazamo wako kuelekea show hii ambayo ilifanyika siku ya jana, wewe unautazama vipi? Asante, karibu.
Nikija kwenye Yanga Day, Mariam na Riyama,
Ndio.
Ndio.
fantastic crowd ilijaa, likewise kama Simba alivyofanya, uwanja ulifurika, ulishika, yani kila kitu kwa ukifanya pale walikuwa wanaitikia.
Ndio.
DJ Ali B aliweza kuwaimbisha watu, kuwarudisha, kuwaimbisha, kuwarudisha, kuwarudisha, kuwarudisha. Yani watu walikuwa wanafanya vile wewe unavyotaka kwa sababu
Shifter aliweza pia kuhype vizuri.
yes, walikuwa pale kwa sababu yenu.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka kuwafanya unavyotaka. I'm so disappointed. I'm so disappointed na show ya Harmonize.
Nini tena? Kwa nini?
Alikuwa na hit song, wimbo wa Yanga ni mkubwa sana.
Ndio.
Hakuna mtu asiopenda wimbo wa Yanga, hadi mashabiki wa Simba wanaopenda wimbo wa Yanga. Alikuwa na confidence ya wimbo mkubwa tayari, lakini yeye alishindwa kuperform.
Ndio.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Ameingia kwenye stage, ameingia kwenye uwanja kwanza kinyonge, ameingia na interest ambao wachezaji wanaingia kinyonge, lakini la pili aliingia kwa interest, kwenye interest bila kuingia na identity yake.
Ndio.
Alikuja kuintroduce identity mpya ambayo ilikuwa ngumu watu kuipokea, Bamba Club. Angeingia na ile ile identity yake, angekoa yoyo, angeweza kuamsha crowd, lakini aliingia na identity nyingine. La pili, alisahau kuimba, kufanya mazoezi kwenye kuimba. Ndio maana ukiifuatia ile show mwanzo mwisho, Harmonize kutwa anawaambia watu inueni mkono, weka mkono hapa, washa taa, haimbi. Mbaya zaidi akashuka akaanza kukimbia, akazidi kuchoka, upepo ukakata, akawa haimbi, akisimama Bamba Club, mkono juu, mkono kulia. DJ akawa anamsaidia sana kuamsha, which is very good. Lakini alikuja kurudi kwenye kuimba nini, Marioo alivyopanda. Marioo alipanda on stage, alimrudisha Harmonize kwenye line ya kuimba, wakamwambia tuimbe hii, hatutaki kuwafokea watu, tuimbe, watu washainua mkono sana toka asubuhi hawa, wanatakiwa tuimbe, washangilie. Harmonize akamrudisha kwenye kuimba, aliimba kidogo, lakini baadaye Harmonize akampola mic Marioo, akashuka chini kumwambia twende huku, wakaanza kurudi tena kwenye kukimbia. Unaelewa vizuri? Upepo ukakata. Baadaye ikaja verse yake akarudi kwenye stage. Harmonize akawa haimbi, Marioo akawa anaitikia kiitikio. Akapelekewa Marioo mic ya pili. Wakawa wanaimba pale juu sasa. Lakini wakati wa Harmonize pumzi kata.
Kata.
Marioo akaanza kuimba. Wakaenda vizuri. Baadaye ikaja nyimbo nyingine, Marioo akashuka chini. Nice interest ya Rayvanny. Aliwabeba sana wananchi. Rayvanny aliingia na guta na madumu ya maji, alionyesha kabisa mimi ni level yenu, afu akatoka kule kwenye mzunguko.
Naguta na madumu. Madumu ya maji.
Kwa watu wa mzunguko ikaanza kutoka vibe kwa huyu ni mwanetu.
Wa kwetu kabisa.
Akaja vizuri sana na Rayvanny akawa anaimba sesema na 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 sesema, wamekwenda vizuri. Kufika katikati Harmonize akamtoa kwenye mchezo. Ukaona wakaanza wakatoka kwenye theme, wakaanza kuanza kuleta mipasho. Kama ulimsikia Harmonize akaanza kumtaja Kajala, anamshauri Rayvanny anataka kuongea na crowd, yeye anamwambia usiniletee mambo ya Kajala. Alipaswa kumsikiza mwenzie kujua ana ujumbe gani pale kwenye crowd. Kumbe alikuwa na ujumbe mzuri sana kwenye crowd, kucheza na crowd, kuambia kuwa sisi tulikuwa maadui, leo tumepanda pamoja. Akaua ile vibe. Kumkatisha kuintroduce Kajala akaua vibe. Maana umeleta maudhui content mbili kwa wakati, akaua vibe.
Mmoja.
Kwa hiyo hata Rayvanny alivyoshika mic hajaipunch vizuri ule ujumbe wake kwa atakupeleka. Ndio maana unaona ujumbe wake haujaenda kabisa. Lakini ujumbe wake alikuwa anataka kuonyesha kuwa sisi tulikuwa maadui, lakini now we are friend, we are together. Alikuwa anataka kupata crowd ya wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo Rayvanny akajaribu tena kurudi kuimba. Wakaimba, lakini it's too late. Kama ulikuwa umefuatilia, mpaka management walikuwa wanasimamia wakabidi waambie washuke, muda umeenda.
Wakashuka wakasema we come back, tutarudi tena next time, which is not true, ni uongo, ilikuwa hawezi kurudi tena sababu muda ulikuwa mdogo.
Ilikuwa ni story tu.
Ilikuwa ni story tu. Kwa hiyo show kwa wananchi, show aloipiga show akaitendea haki Marioo na Billnass. Billnass aliimba sana. Marioo aliimba, Marioo alitulia kwenye stage. Kama ulifuatia show ya Marioo, wananchi waliinua makwapa mwanzo mwisho. Marioo alivyokuwa anaimba, alikuwa apeleka kulia wanakwenda, kushoto wanaenda, kwa sababu Marioo alitulia kwenye stage na akawa anaimba. Bad enough, Billnass alianza vizuri sana. Alikuja na punch nzuri sana, kilimtoka kwenye mchezo kukimbia. Sijui watu wanapata mzuka gani. Taifa hawezi kukimbia. Mimi nimeshafanya show mara mbili pale, Simba Day ya mwaka uliopita na Simba Day mwaka huu. Kama huna pumzi Taifa usikimbie.